Ya usajili ambao unaendelea katika vilabu mbalimbali hapa nchini, ikiwa ni maandalizi ya mwaka ameni ya msimu wa mwaka 2022 2023. Tayari klabu zote zinafanya usajili wake kulingana na matakwa, lakini pia kulingana na mahitaji ya klabu husika. Na nikujuze tu kwa habari ya usajili ambao unaendelea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo kwa sasa wanaonekana wamekwisha kusajili baadhi ya wachezaji wa kigeni pamoja na wale wa nyumbani, lakini pia wameweza kuwaongezea mikataba baadhi ya wachezaji ambao watasalia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, huku baadhi ya watu ambao wataondoka ama wachezaji ambao wataondoka tayari wamekwisha kuwaaga, wengine rasmi, lakini wengine bado haijawa rasmi moja kwa moja kuweza kuwaaga, lakini inaelezwa kwamba muda wowote kuanzia sasa wataendelea kuwaaga mchezaji mmoja mmoja, na taarifa zitakuwa zinaendelea kutolewa, na sisi Zoom Online TV tutakuwa tunakusogezea kwa karibu zaidi. Sasa iko ishu ya Cesar Lobi Manzoki, mchezaji huyu ambaye anakipiga katika kikosi ama anakipiga katika klabu ya Vipers nchini Uganda, ambaye inasemekana kwamba amekwisha kuingia kandarasi na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini timu yake kwa sasa imempiga pini ama imemzuia kuweza kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi pale Misri, ambapo kwa sasa wako pre-season. Kilichotokea baada ya klabu yake kuweza kumzuia Manzoki, na yeye hajatokea wala hajaonekana kambini kushiriki pamoja na wenzie katika mazoezi yale ya pre-season, na ikumbukwe tayari timu yake imekwisha kuanza mazoezi hayo kwa ajili ya maandalizi ya msimu 2022 2023. Manzoki inaelezwa alikwenda nyumbani kwao kwa ajili ya mapumziko na hakurejea tena kambini kwa ajili ya kuhakikisha anajiunga na wachezaji wenzie ili kufanya mazoezi. Hii inaleta tafsiri kwamba huenda klabu ya Wekundu wa Msimbazi tayari walikwisha kumalizana naye mazima. Kwa maana hiyo alikuwa anatamani kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi pale Misri, lakini inaelezwa kwamba timu aliyokuwa anaichezea, hapa naizungumzia Vipers, imeshindwa kumpa idhini ya kuweza kujiunga na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi kwa sababu amebakisha miezi miwili pekee katika klabu hiyo ili aweze kumaliza mkataba ambao utakamilika mwezi Oktoba mwaka huu. Hivyo inaelezwa kwamba kama Simba itashindwa kumpata Manzoki kwa kipindi hiki, basi huenda akasajiliwa katika usajili wa dirisha dogo pale litakapofunguliwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ingawa taarifa zinaeleza 100% tayari Simba walikwisha kumalizana na mchezaji huyo na kilichokuwa kinasubiriwa ni yeye tu, ni yeye kuweza kujiunga na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi pale Misri ambapo wako kwenye pre-season. Na ikumbukwe pia tayari wamekwisha kuzungumza kwa ishu ya kuhakikisha kwamba wanatoa ripoti ama wanaweza kuzungumza na FIFA kuhusiana na ishu hiyo nzima, ingawa tayari shirikisho la mpira pale nchini Uganda limekwisha kuingilia kati na kusema litamaliza jambo hilo ambalo limeanzishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini pia limeanzishwa na Manzoki mwenyewe, huku akionyesha nia ya 100% ya kuweza kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Tatizo linakuja tu kwenye klabu yake ambayo anaihudumu kwa sasa. Wanahitaji kiasi cha shilingi milioni 100 kutoka kwenye klabu ambayo itamsajili, lakini inaonekana kwamba milioni 100 kwa miezi miwili iliyobaki basi sio sahihi, jambo ambalo wadau na wachambuzi pamoja na wapenzi wa soka wamesema kwamba huenda ikaigharimu timu ya Simba kwa sababu bado kijana huyo ana mkataba na timu ya Vipers. Kwa hiyo kikubwa ambacho kinaelezwa kwa sasa ni kwamba Simba itachagua aidha kulipa milioni 100 kwa ajili ya kumchukua mchezaji huyo ambaye amebakisha miezi miwili pekee kukamilisha ule mkataba wake, au Simba itamsubiria Manzoki aweze kumalizana na klabu yake alafu wamchukue katika usajili wa dirisha dogo. Ingawa kwa sasa inaonekana kwamba wanahitaji huduma ya Manzoki kwa ukaribu zaidi kutokana na baadhi ya wachezaji ambao watakwenda kuaga rasmi ama watakuwa wanaondoka rasmi katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Waliotajwa moja kwa moja ni Chris Kope Shimba Mugalu, lakini pia Meddie Kagere, lakini pia alitajwa Tadeo Lwanga, huenda wakaondoka katika kikosi hicho, lakini pia Kanoti ambaye huenda akatolewa kwa mkopo muda wowote kuanzia sasa na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kuweza kuwapisha wengine ambao watakuja kuhudumu katika kikosi cha Msimbazi. Ikumbukwe mpaka sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi imekwisha kusajili baadhi ya wachezaji wa kigeni pamoja na wale wa nyumbani akiwemo Moses Phiri, lakini pia wameweza kumsajili Victor Akpan, Habib Kyombo, lakini pia wameweza kumsajili Kapama.
Na vilevile wameweza kumsajili Augustine Okrah, na bado hawajawatangaza baadhi ya wengine, ingawa inaelezwa kwamba tayari wamekwisha kumalizana na Manzoki na muda wowote kutoka sasa atajiunga na klabu hiyo pale Misri. Lakini pia inaelezwa rasmi sasa wamekwisha kumalizana na Mohamed Ouattara, beki huyu ambaye atakipiga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na muda si mrefu watamtambulisha rasmi, na yeye pia atajiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi pale nchini Misri kwa ajili ya pre-season, maandalizi haya kwa ajili ya ligi kuu pamoja na michuano ile ya Afrika ambayo itaanza tu muda mchache ama siku chache zijazo.